All right, welcome back. It's a Sunday, a beautiful day. Okay, if you're a beginner, this is not for you. Please go learn something else. Kajifunze sehemu nyingine ndio uje tena. Hii sio kwa ajili ya watu wanaoanza. Hii ni watu ambao tayari mmesha trade au mmesha kushiriki katika uchumi wa kidijitali kwa namna moja au nyingine. So I'm gonna maybe show you how to chart na uweze kuangalia jinsi ya kuweza kuingia. So tuangalie, hii ni movement ya pesa ya kununua dhahabu au the price of gold over time. Hapa sasa hivi ukiangalia tupo katika 4 hour period. What does this mean when I say 4 hour period? Ina maana kila kendo moja hiki, hizi zinaitwa candlesticks. Kila kimoja kinaashiria masaa 4. Bei ya gold imemove kwa muda gani ndani ya masaa 4. Okay? Zoomed in too much. Okay. Right? So like I said on the other video, don't overcomplicate your charting. So we're gonna do a very, very basic. Let's go on the daily. Tunafungua ndani ya siku. Kwa ina maana kila kidude kimoja unachokiona hapa, then zoom in. Kila kidude moja unaliona inaashiria siku moja. Kwa hiyo ni movement ya gold kutoka siku moja tu. Okay? Tuko pamoja mpaka hapo? Natumaini. Huku pembeni unapoona huku pembeni. Je, ni zoom in tena. Hii huku pembeni, huku upande wangu wa kulia hapa ndio kuonyesha bei ya gold kuanzia 0 mpaka hapa ilipo leo iko 2689. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ounce moja ya dhahabu sasa hivi inauzwa shilingi ngapi? 2689. Hii ndio bei ya mwisho ilipoishia, na hii bei inapanda na kushuka. Huu mpando kile kidogo unachokiona huku tumesogeza kwa siku, ina maana hii siku moja ilipanda kuanzia ile siku ya Ijumaa ilipanda kuanzia hapa mpaka elfu mbili, ilianzia 2664 mpaka ngapi? 2997. Naongea Kiswahili ili wanangu wa Kiswahili wanielewe. Like speaking English is so simple, but I feel like if you speak English, you can already find this content online. So I'm gonna be speaking in Kiswahili or mixing up Kiswahili na Kiingereza kwa wale wanangu ambao wanaingia mara nyingi upate hizi information kwa lugha unayoelewa, utakuwa mtazamo tofauti. Mani madini. Anyway, so kama umenielewa mpaka hapo, hizi ndo chati za gold. Kwa unaona kile kidude kinacho move hapa hivi inaitwa candlestick. Kila kimoja kinaashiria siku moja. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, tunaenda kuchora mistari ili tuweze kuashiria kuangalia, je, price ya gold inaendaje? Inapanda, inashuka. Maamuzi unaofanya hapa ni mawili tu, unanunua au unauza. Kwa ili hujanunua inabidi ujue unafanya nini. Ndio maana tumeweza kuangalia kwanza taarifa ya habari kule mara ya kwanza ili tuweze kupata information market imekaaje. Alright? So let's start drawing. So this is our daily charts. Mimi nitachofanya huku pembeni kuna hivi vidude naweza nikavitumia. Nitachukua hiki kidude cha mstari, nitakuwa nachora mistari kuashiria thamani bei inaendaje. Nitachokuwa nafanya, nitaanzia chini ilipokuwa chini mpaka ilipokuwa juu. Umeona? Tuone. Kwa hapa naangalia, tuanzie hapa mwaka jana Julai, tuweze kupata movement. Tuanzie sehemu kama hii hapa hivi. So unaona bei ilikuja hapo ikapanda. Ngoja ni zoom in ni tuende sawa. Umeona? Ilivyotoka hapo ikatoka hapo iko juu ikapanda chini. You get the gist. So let me do, ngoja nifanye haraka haraka kwa sababu pia sina muda wa kutosha kabla mashine yangu haijaanza kupagaa kupata wengi hapa. Okay, T. Umeona? This was the lowest, it formed the higher. Another position was there. Another position is here. Suna yani kama ukiangalia tukifanya hapa, trend ikavunjika hapa. Niamini mwanangu, this is the only way we make money and get out the hood. I mean, one off. There's other ways as well.
But they require us to be employed and we are not the best. Nataka nilipie, afu mimi sina hela ya kulipia. Hapa nikiingiza nani yangu itakataa. Tuingie na hapo. Ya kujiunga na hapo sema kwa nini? Damn it. Oh, I have it.
Got the magic, stuck in traffic. Nothing for the cash on magic. Scotty, but I'm pimping. 23 magic when I hit it. Bitch up. This is about to be ghost. When I get the money straight depots. We don't spend the money straight depots. Kiss smoke. We don't spend the money straight depots.
Okay. I trust this computer. It's my computer. Okay. Let's see if the dollar's back in. Okay, we're back in action. Okay, I'm gonna go fast here kwa sababu nasikia mashine yangu inaanza kuchoma sana. Aha. Sasa hapa tunaona kitu kimoja ambacho ni kiishiria. Twende sasa kwenye 4 hours. Tumeshachora mistari kuanza kuona safari. Ehe, unaona sasa ninavyoanza kupunguza, nimepunguza kwenda kwenye, nimetoka kwenye masaa 4 kutoka kwenye siku moja masaa 24 moja masaa 4. Tutoke tena tuje kwenye mstari mmoja, utaona pattern. Umeona sasa ile mistari yetu inaanza kufuatana fuatana, umeona inakuonyesha direction. Kwa hiyo nini unachokiona hapa? Kwamba tunapanda, tunashuka, tunapanda, tunashuka. Kwa hiyo tunaposhuka hizi zinaitwa areas of interest. Sehemu ambazo tunakuwa tunaweka hivi VW, VV hivi, hizi ndo sehemu tunaziita, kwa mimi ninavyopenda kuziita, nazipenda kuziita area of interest au sehemu ambazo zinakuwa zinatuhusu. Kwa nini zinatuhusu? Sababu hapa kuna kwa namna moja au nyingine kuna vitu vinatokea. Price inakuwa inakataa. Either inaikataa kwenda juu, inakataa kwenda chini. Kwa hiyo ni sehemu fulani za kuzijua kwamba aha, kumbe tukifika maeneo haya kunakuwa kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho inabidi tukizingatie. Ngoja nataka nichukue simu nichore hivi mstari. Mbona imekataa? Okay. Hizi ndio sehemu zetu za interest na da, wazee nisameheni, kompyuta yangu ni slow balaa, lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Bado maskini mazee. Anyway, nataka nikuelezee kwa nini nafanya hivi. Nafanya hivi ili tuweze kupata hizo sehemu za kuzingatia, sehemu za kuzingatia. Hii sehemu za kuzingatia zitatusaidia sana. Zitatusaidiaje? Zitatusaidia kwa sababu zitatuonyesha mchongo umekaaje overall. Alright my guys. Damn. Hizi zinaitwa zita trend line. Yaani hapa nilichofanya nataka nijue trend inaendaje. Kwa Ukiangalia mistari yetu, sehemu za interest ni hizi hizi hapa. Sasa tuje kwenye siku, mashine inazingua mazee, lakini tutakuwa sawa, msijali. Tunakuja kwenye siku, alafu tuna zoom ile tuliyochora mistari yetu, si ndio wanangu? Sasa eneo tuliyochora mistari yetu, kitu ambacho tunataka tufanye sasa, tuchore mistari ya kwenda across kuonyesha sehemu ambazo zile makutano yetu yanakutana, ambayo ni hii hapa sehemu ya kwanza, unaona, nyingine hii hapa, sehemu yetu ya pili, nyingine iko wapi? Nyingine hii hapa. Hizi sehemu zinatuonyesha tabia. Tulivyogusa huu mstari tulienda juu, kwa tunaandika. Kwa hii ni sehemu ya support. Pap. Tulivyogusa mstari pia tulienda wapi? Mstari pia tulivyogusa, sio hii, si ndio hii hapa. Kuna hii na hii na hii. Umeona hiyo? V zinapokutana hapo. Hapo tuseme. Na yenyewe ni sehemu ya nini? Sehemu ya support pia. Unaona anachokifanya lakini wanangu? Lakini hapa juu ni sehemu ya nini? Tulipofika hapa juu tumeikataa hii. Kwa hiyo ni sehemu ya nini? Resistance. Hapo kwenye 2730. So una price huku nilikuwa nakwambia huku pembeni kuna price zinaonyeshwa. Unaona hizi hapa, inabidi ni zoom uone. So hapo tulipochora mstari resistance hapa ni 2723, 2720 ishirini na moko. Okay. Sasa hapa tuko kwenye day. Tushuke tuende kwenye nini? Tuende kwenye lisaa. Utaona sasa inaanza ku make sense. Tunavyozidi kuzishuka mistari utaanza kuona zina make sense. Umeona? Tumeanza kwenye mistari mikubwa, so we're charting on the higher time frames. So by the time we come to the lower time frames, we can start seeing the directions very clearly. So why is this important, my guy? Now you can see, you see, you see, do you see? Unaweza kuona sasa tulivyokuwa tunafanya zile kubwa ilikuwa inatuonyesha kwa ukubwa. Tukishuka sasa, tukizoom out, inaanza kutuonyesha kwa udogo wake. Anayesikia aseme amina. Unaweza kuona sasa picha. Ukianza kuona picha utaelewa mwanangu, sababu ni kitu fulani simple sana. Hizi sehemu za kucholea mwanzo kwa sehemu za nini? Za interest. Ndio sehemu ambazo zinatuonyesha tukoje. So angalia, nikwambia maamuzi unaofanya ni mawili, unanunua au una buy. So hizi sehemu tulizoziandaa za support na resistance zinatuonyesha direction sasa kwa ujumla wake, ndugu zangu. Sawa, tulienda juu tulivyokuwa hapa chini ya free meeting. Damn, it's been 40 minutes again. Not now. So anyway, unaweza kuona tukiwa hapa tunanunua, tukiwa huku juu tunafanyaje? Tunauza. So cha muhimu kuangalia ni vitu kama hivi. So what we need to pay attention now is something like this. Unapokuwa unachoma mara nyingi ni eneo kama hili, kwa sababu uliona hapa ukanunua ikafika hapa, unaona ikakataa, kuna resistance nyingine ilikuwepo hapa, ambayo tukiangalia kwa makini kwenye chati zetu za daily, unaona hii eneo hili. Sasa nikuonyeshe kitu ambacho mara nyingi tuna miss, ambapo tunakuwa ndio maana unaambiwa back test, fanya mambo yako yaende fresh. Unaona kitu kingine hapa tutakiona hapa, unaona mstari huu, je, niupe rangi tofauti uweze kuuona hapa pa kijani. Tutakapobadilika tukizoom out kwenye candle za juu, tuipige yellow au tuipige red, tuipige red, tupige green.
Alafu twende kwenye daily, utaona itakapokuja kukaa. Ehe. Nikizoom hapa utaona vitu very interesting. Umegundua nini katika hii? Umeona sisi hapa tunaona katika mishale yetu tulichora mshale tukaleta hapa tukapandisha juu, huo blue huo tuliweka katikati, lakini unaona hapa palipokuwa na vitu vingi. Na maana ni siku ilikuwa kama wiki nzima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hii ni resistance ambayo ilikuwa kubwa sana hapa. Umeona? Hii resistance ilikuwa kubwa sana, lakini ulipofika siku huku za mbeleni ikawa imepungua. Umeona? Tukaja tukapata uptick kubwa na downtrend kubwa. Kwa hiyo hatukuweza kuzoom in na kuelewa vizuri yani trend yetu imekaaje. So kinachoenda kutokea ni nini? Ukija kuingia trade katika eneo hili la kijani, lazima utachoma kidogo akaunti yako. Kwa sababu gani? Imeua ile move. Unaona hapa, aliyetrade hapa aliingia hapa akaona trend yetu inasemaje? Trend yetu tunasema tunaenda juu, lakini huu mstari wa kijani ni resistance kubwa sana. Kwa hiyo ukiingia hapa, ilipofika hapa ika respect zile, ile wiki nzima ilikuwa ina mambo yalikuwa mengi, ika respect ile ikashuka. Umeona? Again, kama wewe ni beginner utapotea na hii lingo yangu, lakini kama wewe una intermediary any type of skill you will get what I'm saying. But usijali. Why is this important now? Hii itakuwa important kwa sisi kwenda wiki hii kwa sababu tutakuwa tunajua nini? Tunajua safari ya gold inayofuatia ni wapi? 221, mia saba, 2722. That's the next where. So right now tunaweza tuka retest hii ambayo tumeweza kuiretest kidogo. So wiki ijayo I won't be surprised if gold does this. It comes down here, ika retest hapo mpaka 56 au hapa mpaka hapa mpaka 61. Umeona? Ika retest hiyo, alafu baada ya hapo tukaanza, umeona? Baada ya hapo tukaanza safari sasa kwenda kuitafuta 270. Hii itakuwa siku ya CPI. And then baada ya CPI it might come back down again to respect this nani, or it might never. I think itaenda mpaka hapo.
Got a new location on the East Coast. No, you can't carry my Keep it on the low, but I do the most.
Umeona? Alafu ikishafika hapo sasa ndio tutarudi hapa tena.
Check my IP, last seen on the bag. Seller with the bag, go team with the bag. Check my IP, last seen on the bag. Got the magic, stuck in traffic.
Umenisoma?
Cash on magic.
Sio mmenisoma?
Scotty, but I'm pimping. 23 magic when I hit it.
Umeona? Support yetu nyingine ya pili hii hapa.
This is about the goes. When I get the money straight depots. We don't spend the money straight depots. Kiss smoke. We don't spend the money straight depots.
Hii ni resistance yetu nyingine. Now, these things might not happen. Remember this. Hivi vitu tunavyokuambia vitu vinaweza visitokee, lakini haijalishi, tuna indicators ambazo tumeshajipa. Next stop resistance. Hapa tu ngapi hapa? Almost 2789. Sijui unanipata. So before go well and prosper. We've already charted, so let's now we wait for the week to tell us what to do. Na maana sisi tukiwa tunaingia kwenye trade sasa hivi wiki ijayo tutakuwa tunajua tunachoenda kuangalia. Tunaenda kuangalia support na resistance katika maeneo ambayo tumechora. Hapa pa kijani, umeona? This is the next resistance we are looking for. Hapa 61, you see? This is our area of interest.
Anyway, guys, so I'm gonna stop there. So I think this is gonna be too long than I wanted it to be. But the most important thing I just wanted to show you is zoom out, get a broader perspective, draw your lines, zoom in, uweze kuona areas of interest. Umeona? Resistance, semi support, semi resistance. But remember, all these lines also show any areas of interest. It will be very interesting to come back and see if this actually plays out what we did. Tumesema itashuka kidogo mpaka 61, alafu itapanda mpaka 70 21, 27 21, and then maybe get a resistance, get a pullback from there. If we don't get a pullback, then my guys, the next trip for gold will be going all the way towards 27 2800. Now, this again, guys, this might not happen, but oh, it might happen, but over a long period of time. But until then, stay blessed, go be God's children. Njoo pokea madini. Kumbuka, inaanza na wewe, inaanza na mimi. I'll catch you next time. And I'm gonna stop sharing my screen to save this internet battery, and peace out, guys.